Yesu akasema ufalme unatekwa na wenye nguvu. Ukitaka kuwa na ufalme lazima uwe na nguvu. Sema amen. Lazima uwe na nguvu ya kuteka. Usipokuwa na nguvu ya kuteka utakuwa ombaomba, utakopa kopa, utakopa neema za watu wengine, utakuwa unakopa maombi, utakuwa unakopa kopa, unakopa kopa, maana huna nguvu ya maombi ya kukusaidia, huna neema ya kusimama mwenyewe kama mfalme na kuamuru vitu ambavyo vinapaswa kuamuriwa, vitu ambavyo vipo chini ya uwezo wako, kwa sababu wewe ni mvivu. Na kufundisha uvivu uondoke kwa jina la Yesu. Sema amen. Wangapi wako tayari?
Yes.
Mshangilie Bwana Yesu kama uko tayari.
Amen.
Lipa gharama. Gharama ya maombi. Najua watu wanaogopa kulipa gharama. Na shida inakuwa ni kwamba watu watabaki, yani hilo ndio tatizo. Mtu atabaki ni yule yule, hatapiga hatua, hataenda mbele. Wewe ni shahidi ya kwamba chochote ambacho hukukifanyia bidii hukukipata. Mfumo wa dunia hii lazima ulipe gharama. Usipolipa gharama, watoto wako watabaki hivyo hivyo. Usipolipa gharama, hata wajukuu watakaa hivyo hivyo.